Ni msemaji wa Joburg Class Wear. Aliyokuwepo katikati ni MARIOO, ni artist. Tutawaomba waandishi wote, chochote mtachotaka kuuliza, mko tayari, ulizeni na tutawajibu kama mlivyotaka kujibiwa. Karibuni sana, na tutakaribisha maswali kwa watu wote, na tutasema dhumuni la kuja hapa ni nini na kitu gani tulichokipanga siku ya leo. Karibuni sana. Mimi nadhani tuingie moja kwa moja kwenye maswali ili tujue nani mwenye maswali.
Sasa nini inabidi ujue lengo kwanza. Sasa
Sawa. Tunataka kwanza tuingie katika topic moja kwa moja. Yes, nataka tujue lengo ni nini lililotufanya kuja hapa and then tutaendelea na plan nyingine. Karibuni sana. MARIOO, karibu.
Habari za saizi mabibi na mabwana. Mimi naitwa Omari Ali almaarufu kama MARIOO, na kiukweli kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo mmekuwa mkionyesha nyinyi waandishi wa habari na mashabiki na kila mmoja ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya MARIOO, anapenda maendeleo ya vijana na muziki mzuri, kwa sababu mimi na moja kwa moja nawakilisha vijana wa kisasa hivi. So niwashukuru kwanza kwa sapoti ambayo mmekuwa mkinipatia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na naamini kwamba muda huu, wakati huu, saa hii mlikuwa mna vitu vingine vingi vya msingi mngeweza kufanya, lakini nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana na nimkaribishe mkurugenzi, then nitarudi. Yes.
Habari za saizi mabibi na bwana, karibu sana Joburg Classic Wear. Hapa nipo nyumbani na kama mnavyoona ndugu yangu MARIOO ni kijana mwenzenu na ni mtu ambaye hakuna asimfahamu, hakuna hata mmoja asimfahamu MARIOO, kwa sababu MARIOO hata ukitembea popote pale, watoto bodaboda, sijui na sehemu zingine zingine zote zile, utakuta MARIOO yeye anafahamika. Kwa hiyo sisi yuko hapa kwetu sisi kama ambassador wa Joburg Classic Wear. Kuanzia sasa hivi unapomwona hapa MARIOO atakuwa ni ambassador wa Joburg Classic Wear. Na kisa cha kuwa yeye ambassador ni baada ya kufanya uchunguzi na vitu mbalimbali, tukajiridhisha naye na tukaamua kumpatia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Nafikiri unaweza mkajiuliza Joburg Classic Wear labda imeanzia wapi? Joburg Classic Wear imeanzia South Africa. Ukienda Johannesburg kuna maeneo mengi tu ambayo tulianza nayo. Sana sana unaweza kaenda pia, kuna eneo moja kama mtashafika South Africa, nafikiri wengi mshafika waandishi, wanaita Mayfair. Ukifika Mayfair ukiulizia Joburg Classic Wear utaikuta pale. Na ukienda sehemu moja wanaita Midrand, ukiulizia karibia na Mall of Africa utaikuta Joburg Classic Wear. Kwa hiyo tulianzia South Africa, sasa tumeamua kuja Tanzania, na tunakuja Tanzania yani kivingine tuseme. Hatutaka kuja kujaribu, tumekuja kufanya kazi. Na ndio maana tulipomwona MARIOO tukaona yeye muziki wake umepenya, hata sisi kwa kupitia MARIOO tutapenya kufika mbali kwa Watanzania wote. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, wapo wengi wanaofanya biashara hizi, lakini sisi tuna vitu hivi viwili. Kwanza tuna kitu kinaitwa choice. Pili, ubora. Sasa je, ubora ule tutawekaje kwa watu? Kwa kupitia MARIOO na sisi tukishirikiana, Joburg Classic Wear itafika mbali, na kwa kupitia pia nyinyi waandishi, kwa sababu bila waandishi hakuna kinachokuwepo. Waandishi tunawategemea sana katika biashara hii. Sisi tunafanya choice na tunauza nguo, wenzetu wanauza nguo hawafanyi choice. Kwa hiyo ukitaka choice ya nguo, njoo Joburg Classic Wear. Hatubahatishi. Tupo kwa ajili ya kazi, tupo kwa ajili ya kufurahisha Watanzania, tupo kwa ajili ya kufikia kila mmoja hapa Tanzania. Basi nafikiri leo tuko Sinza hapa, mnaona. Leo tuko Sinza, ni duka letu. Unaona hapa Joburg Classic Wear limetulia, hata ukiingia humo ndani chochote unachokitaka utakipata, lakini chenye jicho la tatu. Maana jicho la tatu maana kwamba ni zaidi ya wale wenzetu. Sisi hatudani, hatubahatishi. Ni zaidi ya wale wenzetu. Kwa tembea kote huko Kariakoo, wapi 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 wapi, lakini ukifika Joburg Classic Wear ndiyo nyumbani kwako.
Kitu kingine, maduka haya unayaona hapa Joburg Classic Wear, unaliona hapa leo Sinza. Tuna tawi jingine liko Kariakoo. Ukifika pale Kariakoo kuna Joburg Classic Wear nyingine. Ukienda Tabata Bima utaona kuna bango kubwa pia limeandikwa Joburg Classic Wear. Ile nayo ni mali yetu. Ukienda Kinyerezi mwisho utakuta pia kuna Joburg Classic Wear. Na ukitoka hapa uende Dodoma utakuta kuna duka jingine kubwa Joburg Classic Wear, na bado kila mkoa tutaufikia. Kilichopo hapa sasa, huyu bwana mnamuona hapa Marioo sio mgeni kwenu, kwa sababu na imani show zake si vijana si wazee, kila mtu anasikiliza nyimbo zake. Usiposikiliza nyumbani kwako, basi utasikiliza kwa jirani. Usipopiga kwenye redio yako, basi redio ya jirani itapiga nyimbo ya Marioo. Sasa kwa nini tusimtumie huyu kuwa kama brand? Kwa nini tusimtumie huyu kama kuwa ambassador wa maduka yetu? Kwa huyu bwana Marioo ni brand ambayo kuna wengine walikuwa hawajaiona, lakini sisi tumeona thamani yake, na ndio maana tukamchukua kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Popote ukienda South Africa, maana ukiona Joburg Classic Wear umemuona na Marioo. Ukienda nchi yoyote ile, ukiona nembo ya Joburg Classic Wear ujue umemuona Marioo. Sisi tusha supply mizigo yetu sehemu nyingi sana. Kuna watu wako Uingereza wanaagiza mizigo kutoka kwetu sisi. Kuna watu wako Marekani pia. Mnajua Marekani mnasema ndio mataifa ya mbele, lakini wanaagiza kutoka Joburg Classic Wear. DHL inafanya kazi kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hii ni brandi ambayo wengine hawakuiona. Sasa sisi tutaitumia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear kuanzia leo na kuendelea. Na bado tuna zawadi yake tafia uandishi, tutaonyesha atakomkabidhi. Maana sisi hatuuzi nguo tu, bali tuna mambo mengi, tuna package kubwa kama Joburg Classic Wear. Kingine cha kuwasaidia ni hivi, hii Joburg unaiona hapa, tunauza nguo, lakini hatukabidhi ambassador nguo, kwa sababu kuna wenzetu wanakabidhi nguo kwa maambassador. Sisi tutakabidhi gari ya thamani kubwa kwa ajili ya heshima ya ndugu yetu Marioo kama mwanamuziki bora mwaka huu.
Tunashukuru sana. Marioo ataongea na yeye kidogo, alafu tutakaribisha maswali kwa watu wote mliokuja hapa siku ya leo.
Mimi napenda sana kuwashukuru mara kwa mara kwa sababu naamini shukrani ni kitu kikubwa sana. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa mkinisapoti, mko pamoja na mimi kuanzia Daa Kugumu mpaka sasa hivi tuna ngoma inasema asante, na nasema asante, nawashukuru sana. Lakini tuna vitu vikubwa viwili au vitatu. Cha kwanza, nimekuwa ambassador wa Joburg, so popote nitakapoonekana sasa hivi, chochote nitakachovaa, unajua kilichowavutia Joburg mpaka kunifanya mimi kuwa balozi ni kwa sababu mimi mpoaji, yani mimi mpoaji mzuri, naweka vitu fulani wenyewe, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo mimi nawekaga vitu fulani na nawekaga Joburg, na kuanzia sasa hivi chochote mtakachoona, watakachoona nimevaa, basi itakuwa nimevaa kutoka kwenye maduka ya Joburg ambayo Dar es Salaam tunapatikana hapa Sinza Mori, tunapatikana Kariakoo, Tabata na kila sehemu sisi tupo, na vitu vyetu sisi ni classic au sio bwana?
Ni classic.
Hilo la kwanza, lakini la pili, kama ambavyo tumesema tuna lengo, tuna nia ya kuwafikia Watanzania wote. Tunatamani kila Mtanzania avae kitu original, avae kitu kizuri, apendeze, muda wote aonekane yuko smart. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu sisi kama Joburg. So tunaenda kufungua duka letu lingine Dodoma. Habari nyingine nzuri ni kwamba tunakwenda kufungua duka lingine la Joburg Classic Wear Dodoma, tarehe 2 Ijumaa mwezi huu hapo unaokuja. Kwa hivyo tutakuwepo kwa ajili ya kufungua duka kule, na kwa sababu sisi ni watu wa burudani, kama ambavyo mnaelewa, Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri, nafanya vyema toka nilivyokuja mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho napaswa kusema asante kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa sio wavivu kutoa taarifa zangu, kutoa miziki yangu, japokuwa sina masekele masekele mengi, lakini nikitoa muziki wangu mnaupokea vizuri, mnaupeleka kwa Watanzania na East Africa na dunia nzima, wanajua Marioo ni nani kwa sababu yenu. So nataka kuwapa taarifa nzuri kwamba tutakuwa Dodoma tarehe 2 kufungua duka lingine la Joburg, na kwa sababu sisi ni wasanii, watumbuizaji, wanamuziki, hatutawacha hivi hivi watu wa Dodoma, tutakuwa na burudani kubwa, na nimeona sio vyema nikaenda peke yangu, kwa hiyo nimewaalika na wasanii wenzangu, tutakuwa nao Dodoma pale. Wasanii ni wengi, kuna atakuwepo Billnass, atakuwepo Gigimani, atakuwepo Meja Kunta, atakuwepo Malaika, atakuwepo Karen, atakuwepo mwenyeji wetu Morrison Tuzoni kutoka Majengo Sokoni. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa tunaenda kukifanya Dodoma, tunawafungulia duka, tunawafanya wapendezi, wawe classic, wavae vitu fulani, sio vya bei rahisi rahisi, lakini ukiweka unaonekana kabisa kwamba yes. Na nafikiri tuna vitu classic na tuna vitu ambavyo ukivaa unaheshimika, lakini kila mmoja ataweza kununua kwa sababu tunajua na tunajua pendeza kubwa nini, wasione Marioo wakaogopa. Bei zetu ni vitu vyetu sisi tunasisitiza ni original. So tarehe 2 tutakuwa Dodoma, tunafungua duka jipya la Jordan, na usiku wake tutakuwa pale Royal tunakiwasha pale. Nafikiri Morrison Tuzoni pia naye ana mawili matatu ya kuambia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kiukweli, nawashukuru kwa support, nawashukuru pia kwa mwendelezo wa support mnaokuwa mkinipa kila siku, nikitoka kazi mnazipokea. Leo kwa mara ya kwanza nimewaita, na mimi hata sijaposti kusema kwamba nawaita, wameposti tu watu wengine, lakini mmefika kwa wingi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana. Kwa hivyo niseme tu na furaha, na cha kwanza mimi ni balozi wa Joba, lakini cha pili na mpira mpya, nimenunua mpira mpya. Nyinyi ndio watu ambao mnafikisha taarifa kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo natamani muoneshe mashabiki zangu kwamba Marioo kaendelea, anamiliki gari ipi sasa hivi. So tukitoka hapa tutakwenda kuiona. Lakini cha tatu, tarehe 2 tutakuwa Dodoma.